Maji wa chaneli ya Wahubiri Wadogo, leo tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka wa 2025, kanisa la Waadventista wa Sabato Mkombozi lilikuwa na sabato ya wageni, na kwa wakati huu ninaye mgeni wetu mmoja hapa atajitambulisha, na baadaye tutafanya mahojiano machache juu ya kila ambacho amejifunza. Basi madam, karibu na ujitambulishe, unaitwa nani?
Asante mtumishi wa Mungu, kwa majina naitwa Princess Rebecca.
Naam.
Na
Unaitwa Princess Rebecca, umetokea wapi?
Nimetokea hapa pa Kitonga. Nimetokea Kitonga pale barabarani.
Ametokea Kitonga barabarani. Sasa Madam Rebecca, ninatamani tuzungumze mambo machache, nikuulize mambo machache ambayo yawezekana umejifunza katika sabato ya wageni kwa siku hii ya leo. Labda umejifunza kitu gani na nini ulikuwa unatarajia katika siku hii ya leo?
Ya, asante sana mtumishi. Siku ya leo umejifunza vitu vingi kutoka kwenye juma hili la Sabato.
Naam. Naam.
Kwanza mna upendo sana sana, na washukuru kwa upendo wenu, yaani nyie ni wakarimu. Kitu cha pili, kwenye kipindi kile mhubiri alikuwa anahubiri, yaani nimebarikiwa sana kwa neno zuri, tumejifunza neno zuri kutoka kwenye Biblia.
Naam.
Lakini nimebarikiwa na naahidi kama mkiwa na Sabato tena msisahau kuniita. Nitakuwa nakuja kwenye Sabato, mkinikaribisha nitakuwa nakuja.
Amina.
Amen.
Asante sana. Labda ni nini umejifunza na ni madhaifu gani ambayo umeyapata ulipokuwa unasikiliza na ulipokuwa unakuja? Maana yawezekana ni mara yako ya kwanza kufika katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Labda ulikuwa unatarajia nini ambacho ulikuwa unaona labda ni zamani nilikuwa nimeaminishwa vibaya, lakini leo nilivyofika mwenyewe nimeona kumbe hakikuwa hivyo. Karibu.
Kitu cha kwanza nilikuwa nategemea maybe watu ni wachache, lakini nimekuta watu ni wengi.
Naam.
Na nikakuta huduma ni vizuri kwa sababu tumekula, tumekunywa, tumefurahia.
Naam. Naam.
Na ameona vipindi mbalimbali, watoto wamependeza, watoto wameimba, kwaya zimeimba mbalimbali, yani watumishi vipaji mbalimbali walikuwa wanadumu pale.
Naam.
Kwa upendo na furaha sana. Kwa jumla amebarikiwa.
Asante sana.
Na amepata furaha moyoni mwangu. Najua it's my first time, lakini next time nitakuja.
Amina sana.
Amen.
Basi barikiwa sana Madam Rebecca kwa kuwa pamoja nasi katika sabato ya leo ya wageni.
Amina, na nyinyi mbarikiwe pia.
Asante sana.
Amen.
Ndugu, tulikuwa na mgeni wetu mmoja hapa ambaye tulikuwa tunafanya naye mahojiano katika sabato ya wageni ya siku hii ya leo. Ninakualika na kukusisitiza ya kwamba endelea kufuatilia mahubiri na mafundisho mbalimbali ambayo yanarushwa katika chaneli hii ya Wahubiri Wadogo. Pia usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kutoa comment kwa kila ambacho kimeendelea katika chaneli hii ya Wahubiri Wadogo. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Asante sana.